Hasa upande huu wa huku mnatuletea shida sana. Mimi nishapelekwa mpaka ustawi wa jamii kwa hii mikopo ya wastaafu. Mnachukua, mnaenda kutafuta watoto wa bichi huko, mnawatenga wale mlioanza nao maisha, na kuja kuchukuliwa mimi, naambiwa mimi ndo nilompa pesa mstaafu. Kwa hiyo mama anaenda kunishtaki kwamba nimemtorosha mumewe, nimempeleka kwenye nyumba nyingine. Jamani, tufanye maamuzi ya busara na maamuzi sahihi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amewataka wastaafu kutumia mafao yao kwa uangalifu mkubwa ili kwenda sambamba na maisha ya sasa na ya baadaye. Ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya wastaafu watarajiwa wanaolipwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF huko Michenzani Mall mjini Zanzibar. Amesema kufanya hivyo kutawasaidia kuendesha vizuri maisha yao kabla na baada ya kumaliza muda wao wa utumishi serikalini.
Nataka nitoe nasaha hapa. Baadhi yenu kwa sababu 25 mtakuwa mshastaafu nyinyi. Mtaanza kuingia tamaa sasa, ndio wakati kuna kugombea siasa. Kama umepata 40 milioni, 50 milioni, zitumie kwa uangalifu mkubwa. Usio kasema nimeitwa jimboni na watu wako tayari kuzipiga hizo. Mimi nakwambieni wako tayari kuzipiga, na ZAECA tumewaimarisha zaidi huko, tumewasambaza kila mahali, na nimefurahi kwamba hapa wapo vile vile. Kwa hivyo we makini.
Akitoa ushauri kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, Waziri Harun amesema ni vyema kwa ZSSF kutafuta njia ya kuwaingizia kiwango cha fedha kwa wastaafu kupitia miradi mbalimbali wanayoanzisha, kwani fedha wanazozitumia katika miradi hiyo zinatokana na akiba wanazoweka katika mfuko huo.
ZSSF pamoja na jengo kama hili, nyinyi mnafanya investment. Kama kuna uwezekano, nadhani hii kauli haitakiwi. Kila nitaka sasa barabara itatoka. Nachopendekeza, kama kuna uwezekano, tafuteni njia, kwa sababu kwa vile zile pesa zao nanyi mnazifanyia biashara, basi angalau pasenti fulani mnaingizia katika akiba yao iwasaidie hatima yao huko baadaye. Umenifahamu eh? Na nadhani umeona response yao. Unajua ukipiga makofi wamelipenda lile neno lako. Ukiwaambia siku 10 hajapiga makofi usistaajabu, anaona siku nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, mimi nimekuombeni huku jambo hili.
Mapema mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Nasor Shabana Amer amesema ZSSF ina matumaini mapya baada ya wastaafu hao kupata mafunzo hayo, wataepukana na utapeli wa mitandaoni ambao umeshika kasi katika jamii, sambamba na kutoa wito kwa watumishi wa umma kufuatilia mafao yao ili kuondokana na usumbufu wakati wa kustaafu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna tabia vijana wengi wanajua wazee wanapostaafu. Sasa tumekuwa tunakamata vijana tofauti wanakuja pale ZSSF wanajifanya wao ni maafisa wa ZSSF. Wanapangia mipango mingi wale wastaafu. Ukistaafu utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Na baadhi yao mpaka message wanawatumia. Na sasa ndio wastaafu wengi wanakuwa wanaingia kwenye mitego. Sasa tukaona leo hii tuwashirikishe wenzetu wa ZAECA na TCRA ili sasa kuwapa zile mbinu za kuepuka hawa matapeli.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi katika kitengo cha ulipaji mafao ZSSF Khatibu Idi Khatibu na Haiku Mbaga kutoka Benki ya Tanzania wamesema.
Na madhumuni ya kuandaa haya mafao, yaani mafunzo haya kwa ajili ya wastaafu watarajiwa, ni kuwaandaa kisaikolojia ili waweze kutumia mafao yao katika hali nzuri na ili kuondoa hofu katika maisha yale ya ustaafu. Sababu najua mtu anapokuwa anastaafu mara nyingi wanakuwa wanafanya hofu, na hii hofu inatokana na hali halisi ya maisha ya wale wastaafu ambao wapo mitaani, wanawaona wenzao wanavyoishi. Sasa hali ile kidogo inakuwa inawatia hofu. Na ziko research zimefanywa kama nchi za Nigeria katika mwaka wa 1993, maprofesa pale wamefanya research nyingi, wakagundua kwamba wastaafu wengi wanakaribia asilimia 80 wanaishi katika maisha ambayo ni magumu kidogo, lakini asilimia 20 tu au 10 ndio wanaishi katika maisha mazuri.
Hujawahi hata siku moja kufanya biashara hiyo, lazima zile pesa zitapotea, lazima zitapotea. Kwa hiyo tunasema wekeza sehemu unaoijua, fika vizuri sana, jua faida, jua hasara. Kama ni nini, ujue misimu, Kwamba kuna msimu labda wa watalii, biashara hii itashuka.
Wakitoa shukrani kwa ZSSF wastaafu hao wanasema
Ni katika jumla ya wastaafu watarajiwa, na nashukuru kwanza nimepata fursa hii ya kuhudhuria katika kikao hichi muhimu. Nimeita ni kikao muhimu kwa sababu kina lengo ni kumtayarisha mstaafu kinafsi au kisaikolojia kuweza kukabiliana na maisha mapya. Siku zote tunajua kwamba maisha mapya au pahala popote kipya siku zote kinakuwa nini? Ni jambo kinatisha, kigumu. Kwa hivyo hii semina ni nzuri mno kwa sababu imetupa mwelekeo vipi mtu anatakiwa kuweza kukabiliana na maisha mapya ambayo ni maisha ya ustaafu.
Ni mstaafu mtarajiwa. Kwa kweli mafunzo haya mimi binafsi nimeyafurahia sana sana sana, kwa sababu nimepata kuondoa ile pressure. Nilikuwa sijui nitaanzaje wakati niko uraiani. Nishazoea kila mwezi kupokea pesa, leo hii mimi nitafanya nini? Lakini mafunzo haya yametufanya wengi wao tuondoe ile pressure, tujiweke tayari. Tunajua leo hii tukiondoka tunaanza kujipanga, tunajua tutafanya nini na tutakwendaje, muda wetu tutautumia vipi, uzoefu wetu tutautumia vipi. Lakini tu mimi napenda kusisitiza ZSSF ambao wametufanyia mafunzo haya, kwa vile nguo ya Alhamisi hufuliwa Ijumaa, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, basi kwa hivyo wasifanye tu kwa wafanyakazi ambao tayari tunataka kustaafu, wayafanye mafunzo haya kwa wale ambao pia wameanza kuingia kazini. Pale ndo itakuwa muda mzuri na muda muafaka, mtu anajua mimi nimeshaanza kufanya kazi, kwa hiyo nijipange hivi na hivi na hivi, kuliko kusubiri tu kama bado mwaka, miaka miwili. Kwa kweli mtu nakuwa kashachelewa. Lakini hata hivyo si haba, tumepata mengi kutokana na semina hii.
mafunzo hayo ya staafu watarajiwa ambayo yana lengo la kuwajengea uwezo wastaafu kisaikolojia na kiufundi katika maisha yao na yajayo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.